Merci Seigneur.
Motema na ngai etondi na bolingo, mobali alandanga na kunda naleli mobima na ngai présente bamilemwa bolamu Yesu amemi naleli kimia koma moninga na ngai atami zolo ezomonana te na Congo nazelaki na assiste na lapidation zuka kitema.
Naleli,
Oh, surprise, Jésus m'a surpris et agréablement surpris. Jésus m'a surpris. Yo aza bolingo motema na ngai e alongoli zone na ngai ema na nga bolingo motema fariji ni fariji alongoli soni na ngai.
bolingo motema alongoli soni bolingo motema nanga alongoli soni nanga to
Tomisa raison ekotindanga natika Yesu alibala naza ngoa nayebi yango eza mpona Yesu nyonso naza lelo euti na ngai eza mpona Yesu nyango nakotingama Yesu nakotingama Yesu nopekisa te mpona kondimba te motema na ngai etondi na bolingo obalela ndanga nakunda ye aleli mobimba na ngai présente babilembwa bolamu Yesu amemi naleli kimia koma moninga na ngai ata mizolo ezomonana te na Congo nazelaki na assiste na lapidation zuka kitema.
tingana Yesu nakotingana Yesu motema ngai na bolingo naleli na
Jésus m'a surprise, et m'a surprise, agréablement surpris.
agréablement surpris, Jésus m'a surpris, bolingo motema
Jésus m'a surpris, yo aza bolingo motema na ngai alongoli soni na ngai alinga motema na ngai e alongoli soni na ngai.
alongoli soni nanga motema nanga alongoli soni nanga kebanaga
Natingama ye, natingama Yesu, natingama ye, nalandaka ye, nalandaka Yesu, nalandaka ye, alinga motema na ngai alongoli soni na ngai nifariji, nifariji.
atingana Yesu nakatingana ye tingana ye tingana Yesu nakatingana ye tema nanga.
JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Ebana, ni ndani ya amplifier zetu za JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe, na leo tumekuja kukupasha tena mambo mubashara kabisa. Leo tuna wageni wetu, lakini kabla hatujaendelea kuweza kusikiliza ni kitu gani wamekwenda kutuletea, itakuwa ni jambo la kutisha sana na la ungwana, ukianza na kusubscribe, like na kushare comment pia kwenye channel YouTube yetu, lakini tunapatikana kwenye tovuti zote za kijamii, Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Na hapa tuna vijana hawa wanaimba nyimbo za Injili, utakwenda kuwasikia hapo baadaye. Ukiangalia mkono wangu wa kushoto bwana, kuna jamaa mmoja anapigia hiyo gitani, hatari sana. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mnaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Kiongozi, mambo vipi?
Sawa.
Naona leo umekuja kishua mwanangu.
Kawaida.
Kweli?
Yeah.
Leo naona umekuja na sura mpya.
Yeah, ni Mungu ndo ametaka hivyo.
Au ndo Roho Mtakatifu ashakujaza?
Inawezekana.
Vipi safari ya muziki inaendeleaje?
Na safari ya muziki iko sawa.
Kweli?
Ya Mungu atusaidia.
Na huduma zinaendeleaje pia?
Huduma inazidi kusonga mbele na maana tuko hapa.
Kabisa.
Yeah.
Tumeona na tumesikia taarifa kwamba siku hizi umekuwa na mtazamo tofauti, kwa sababu tulikuwa tumezoea kukuona sehemu, Lakini sasa hizi nimesikia kwamba umetoka, inakuwaje kuhusiana na hilo?
Watu ndio walikuwa wanafikiria hivyo, lakini sio kwamba ilikuwepo kule.
Kweli? Okay.
Nafikiri unazungumzia swala la Surprise Music.
Yes, surprise, surprise.
Yeah, Surprise ni familia, ilikuwa ni familia tu tunasaidiana kazi ya Mungu.
Okay.
Yeah, lakini sio kwamba ilikuwa mwanamemba Surprise.
Yeah, watu wengi sana kwa sababu Surprise walifanya concert, nafikiri walikuona na uliperform ndani ya ile concert pia.
Yani yeah, pale nilialikwa kama mwingine.
Kweli?
Yeah.
Kwa hiyo wewe una management yako?
Yeah, iko hivyo.
Kwa sababu kuna watu baadhi wanasema kwamba jamaa mbona siku hizi ni kama rafiki yake hawaelewani, kuna kitu ambacho hakiendi sawa kati yako wewe na Mr. Jaji ambaye ndo director au tuseme ndo CEO wa Surprise Music. Labda unaweza ukawaambia nini mashabiki zenu au watu wanaowafuatilia?
Sisi ni familia kwanza.
Okay.
Familia tofauti kwanza na mambo ya huduma hii.
Yes.
Sisi ni familia.
Ndio.
Na pia kuna huduma pia tuko familia.
Okay.
Hakuna tofauti yoyote kati ya mimi na Mr. Jaji.
Aha.
Hakuna.
Kwa hiyo ameona ni jambo la baraka na wewe kuweza kuwa na lebo yako.
Yeah, kubwa kabisa.
Na amekusupport.
Yeah, amenisupport.
Kwa labda amekusupport kitu gani?
Nikienda studio huwa tuko pamoja sana.
Okay.
Kila kazi tukifanya ya kwenye ndani tuko pamoja sana.
Kwenye kuandaa nyimbo. Okay.
Yeah.
Mpaka pale ulipopata lebo yako alikuwa bado anakuja na kusupport, labda ukiwa una nania kwenda studio mnaenda wote pamoja, na ile mipangilio yako je, anakuwa anaifahamu au inakuwaje kwaje?
Yaani masaa 24 tuko pamoja sana.
Okay.
Kwenye kazi zote zile za nyumbani, za huduma hii. Yeah, tuko pamoja sana.
Yes, kuna mambo mawili ambapo tunatamani tuweze kusikia pia nawe unasemaje. Sasa hivi kuna training ya taarifa kwamba kuna tunzo zitatolewa hapo baadaye.
Yeah.
Wewe kwa mtazamo wako unasemaje? Je, walichokifanya wale wanaoandaa hizo tuzo wamefanya jambo jema au kuna sehemu bado kuna gap, yani kuna sehemu bado hawajafikia?
Yeah, kwa upande wao wanaona kama iko sawa, lakini kwa sisi kidogo bado kuna mambo ambayo yako sawa.
Kivipi yani?
Kwa upande wa wasanii ambao wamekuwa kwenye ile list.
Kwenye ile list. Nahisi wameweka wasanii 7 kama sio 5 wa kiume.
Yeah, nafikiri.
Ehe, hebu tuambie changamoto ni ipi pale kwenye
Changamoto tu kwamba kuna watu ambao wamewekwa pale ambao wengine hawafanyi kazi. Kwa sasa hivi hawafanyi kazi yote ile, ana mwaka karibia miaka hata miwili hajafanya kazi, lakini amewekwa kwenye list.
Okay. Alafu amewekwa kwenye list.
Na watu ambao wanafanya kazi hawajawekwa. Kidogo hiyo mimi kwangu sijaiona vizuri.
Aha. Unaweza ukamtaja kwa jina, sio vibaya, of course tunaendelea kueleweshana, labda fulani mbona kawekwa hapa lakini hajastahili kuwekwa hapa.
Yeah. Yeah, sio kwamba anamsema vibaya labda eti namchukia, no.
Ndio, yes.
Yupo mtumishi J Modest.
Okay.
Sasa hivi nafikiri ana miaka kama miwili kama sijakosea, hajatoa kazi yoyote ile.
Hajatoa, yani hajafanya kazi yoyote.
Yeah. Lakini amewekwa kwenye list ambayo hakipo, na wakati kwa watu ambao kwenye game wanafanya vizuri lakini hawajawekwa.
Lakini yuko kitu ambacho sio. Okay. Ehe. Au labda wewe ungeshauri nini, kwa sababu naona ni watu wa injili ya nyumbani ndo wanafanya huo mchakato tuseme. Wewe ungewashauri kitu gani?
Mimi naweza nikashauri kwamba wakitaka kuweka list ya waimbaji wao wanaangalia ambaye ipo kwenye game ambaye anafanya kazi.
Sawa.
Wasiangalie eti huyu ni legend wa muziki wa gospel, no. Waangalie huyu anafanya kazi ndio wanamweka kule.
Kwa mfano, kwa sababu kuna huyo J Modest, kuna mwingine na kuna wengine na kuna wengine. Hawa watu wamepotea tuseme kwenye industry ya muziki saizi. Na kuna watu gani ambao pengine wewe unaona kwamba wangewekwa kwenye zile sehemu?
Ni wengi sana, ni wengi sana.
Kama wawili watatu hivi ambao wanafanya kazi saizi.
Ambao anafanya kazi sasa hivi yupo nani yule?
Yes.
Nafikiri Gael Singa yupo kule.
Gaeli yupo.
Gael Singa yupo, Gael Singa nani mwingine?
Yeah. Tuseme labda Jaji, Mr.
Mr. Jaji. Mr.
Jaji wa kundi.
Jaji ni upande wa kundi.
Yule ana kundi lake.
Surprise, ana kundi lake.
Lakini mnatafuta yule ambaye amejitegemea, si ndio?
Yule anajitegemea kwanza.
Okay. Au ni wachache pia? Kwa sababu tunaweza tukasema tunawalaumu, lakini watu ambao wanajitegemea ni kumbe ni wachache, kwa hiyo inabidi tuwarudie wale wale.
Ni wengi kwa majina wapo ambao wanafanya kazi. Wapo ambao wanafanya kazi.
Okay.
Wanawajua.
Yeah.
Yeah, sema tu ndio hivyo tu yani.
Sawa sawa. I say hilo swala liko hivyo na nadhani wanaendelea kutufuatilia na wataendelea kutusikiliza. Kuna jambo lingine ambalo limetrend sana mtaani kwamba mwimbaji wa gospel anaimbiaje timu ya mpira wimbo, na nahisi wewe ndo uliimba.
Yeah.
Sasa hicho kitu waimbaji wengi walikuwa wanajioji inakuwaje, labda wewe kwa tafsiri yako ikoje?
Mimi kwa upande wangu Yani nilijua itakuwa hivyo, hawatanielewa sasa hivi.
Sawa.
Lakini nilikuwa na makusudi ya kufanya vile. Yeah, nilikuwa na makusudi yangu kufanya vile.
Au labda tuseme Roho wa Mungu alikuongoza.
Inawezekana, maana najua mpaka nifanye kitu fulani ni Mungu ameruhusu.
Yes.
Yeah, kama hivyo.
Lakini naona hamna matusi, maneno tu ya kawaida.
Hamna matusi. Ya kawaida tu yani.
Na kuna watu walibarikiwa
Wengi sana.
kweli, wakakusupport wakasema, bwana umetubariki bwana, endelea kufanya hivyo, sio?
Sana. Yeah.
Hapa nikiangalia mkono wangu wa kushoto kuna huyo hapo jamaa anapiga gitaa. Labda ungemtambulisha watu waweze kumfahamu pia na tuweze kumsikiliza na yeye anasemaje.
Yeah, huyu hapa anaitwa John D.
John D,
Yeah, ni mwanafamilia wa Blessing Music.
Blessing Music.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa nini umemchagua John D?
John D ni mtoto wangu, ni mtoto wa blaza yangu.
Okay. Sawa.
Pia anaimba, anapiga gitaa. Nikaona sio vibaya nikamshirikisha kwenye kazi zangu, tukashirikiana.
Okay.
Unajua kazi ya Mungu hii tusiposhikana mikono inakuwa ni changamoto.
Inakuwa ni changamoto.
Kwa hiyo nikaona ni vizuri tunaendana naye kufanya kazi ya Mungu.
Sawa. Bwana John D, mambo vipi?
Fresh kaka.
Naona umeingia kwenye industry ya muziki mwanangu. Unahisi kwamba chaguo alilolifanya ndugu yetu hapo J nani anaitwa Melody, T Melody, amefanya chaguzi bora?
Iko sahihi.
Yuko sahihi, hajakosea kukupata? Labda amekupata kwenye nafasi gani, kuimba au kupiga gitaa?
Vyovyote vile tunacover.
Okay? Kweli. Kwenye kupiga gitaa wewe ni maarufu sana au umezoea tu kupiga gitaa?
Umaarufu naweza nikasema da, watu wenyewe ndio wanafahamu.
Kweli.
Wanafahamu wakiona hii sura hapo wapigaji wenzangu wanajua
Yes. Huyu hapo, huyu jamaa ameshika kitu huyo.
kijana
Hebu tuambieni, sasa hivi ndo mmeanza, tunasikia ndo mmeanza industry, mmeingia kwenye mfumo, lakini wewe ni vitu gani mnahisi labda ni mategemeo yako au matarajio yako au tuseme malengo yako kwenye kundi hili la Blessing Music?
fike mbali.
Okay.
Sio sisi yaani kuangalia, yani watu hatucheki kwenye level ya hapa hapa chimboni, si unajua tena.
Okay.
Ila tufike hata nje ya chimbo hili.
Yes.
Ya watu wa nje watufahamu, wasanii wa nje pia tufanye nao kazi.
Yes.
Ya maana tunawekeza nguvu hapa kupambana ili mradi watu wa nje na wenyewe watuone, waone kazi kubwa ambayo inafanyika. Ndio maana tumekuja hata na staili mpya kwa hiyo kuwashawishi.
Okay. Sawa kabisa. Na wewe ni kati ya watu ambao wanaandika nyimbo
Yeah.
na unatoa melody nzuri.
Ndio.
Labda hebu jaribu kupiga kidogo tusikie ka melody hapo ambapo mmeanza nako. Labda tuweza tukasikia sauti kidogo tu kama sekunde mbili. Hebu tusikie.
Kweli.
Tusikie. Maana nimesikia huko pameanza kuchangamka huko. Mnaimbaje hiyo? I say.
Taratibu usiku kama kucha, na michezo kupambana, sijali maneno wale sitishwa, kila kona minasema lini atakwisha.
Wewe.
Chuki na ziki na vitisho, yeah. Waliniona mina mikosi, Baba na mimi unibariki, hawakusamini kilicho, yeah.
Ebane. Wacha Bwana, ngoja niulize swali moja T Melody. Hiyo moja, hii kundi moja itakuwa imetisha. Nimeshangaa na kitu kimoja.
Ndio.
Yes, umempata mwimbaji mzuri ambaye tuseme kwa namna moja au nyingine anaimba lakini anapiga gitaa.
Yeah. Yes.
Kwani hamjataka kupata msichana? Kwa sababu nimesikia melodi zenu hizo, lazima sauti ya msichana iwe inapita hapo katikati hapo. Ikoje koje hiyo kitu? Imekaaje kaje labda?
Mimi kwa upande wangu sikutaka kumchukua mwanamke kwa sababu wanawake, sio kila mwanamke ambaye yupo huru kwa kufanya kazi.
Okay.
Tunaweza tukampata mmoja lakini akawa amebanwa sana.
Yes.
Kuna somo la kuja kufanya kazi kwenye JPS, inahitajika asubuhi tuje huku, lakini anakuwa busy na kazi kidogo, inakuwa inaleta changamoto.
Yes. Ndio. Sawa.
Pia inahitaji tukafanye muziki usiku, kwenda kurekodi usiku, yeye anakuwa kidogo anabanwa na familia, mtoto wa kike. Hivyo ni vigezo ambavyo nimeona tufanye kwanza sio wajibu.
Haya, labda tuweze kujua kwenye upande wa management. Sasa hivi ukiwa na lebo lazima kuwe na watu ambao wako chini hapo ambao wana manage kile ambacho mtaenda kukifanya.
Labda management yenu imejipangaje? Je, wako tayari kwa chochote au kuna baadhi ya vitu hamtakuwa mnaweza kufanya? Labda concert. Je, mna uwezo wa kufanya concert?
Yeah, wakati ukifika itatokea hivyo.
Kweli.
Yes.
Lakini management imekaaje?
Management iko fit sana.
Sana. Kwa kazi ndio imekuja kuanza.
Ndio imeanza sasa.
Na lazima watu watumie fedha kwa ajili ya kusupport kazi yenu, eh?
Ni lazima yani.
Kweli.
Tunaomba Mungu atubariki tu yani.
Naomba waambie ndugu watazamaji jambo moja, kwa sababu tumeona status leo usiku tuseme zimetamba huko mtaani.
Yeah.
Nasema Blessing Music wamekuja kishua. Labda waambie ndugu watazamaji ni kitu gani ambacho mnaenda kufanya na mnatarajia kuweza kufanya vitu gani ili waweze kuwa wanawafuatilia. Je, mna channel au hamna channel? Karibu.
Okay, Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu.
Amen.
Naitwa T Melody, nina kundi langu ambalo naitwa Blessing Music. Ni kundi jipya. Tunahitaji support sana ya kusubscribe, kulike na comment. Account bado ni mpya. Nafikiri ndo kazi ya kwanza sikufanya ya Blessing Music. Pia nahitaji sana mtuwekee sikio, maana tuna ujumbe mkubwa sana. Sio ujumbe, maujumbe. Ya, ni kazi ni nyingi sana, sio moja, sio mbili, ni nyingi sana. Kwa hiyo tunahitaji sana sikio lako utusikie, na pia mabadiliko yatokee kupitia nyimbo zetu. Nafikiri Mungu atakubariki kwa kazi yetu. Ya, kama hivyo.
Ya, ebane, fuatilia kaa hapo kwenye screen yako, sijui ni simu au unatumia TV, lakini endelea kutufuatilia bwana. Huyo hapa anataka aonyeshe sasa mambo yake. Hebu karibu brother. Yeah. Au labda una neno moja au maneno mawili ambayo unataka kuambia ndugu watazamaji wanaotufuatilia, unaweza ukawaambia, alafu baadaye tutaendelea na mambo mengine.
Yeah, I think naweza naongea mengi hapa because mimi naweza nikakazia ni kwamba watu wazidi kutusapoti because tunaandaa kitu kikubwa ya labda pengine watu wanaweza wakakipokea kwa kishindo, kwa sababu ni vitu ambavyo tunavyoviandaa ni vitu ambavyo havijawahi kuwepo hapa chimboni kwetu, tunaelewa tena, because tunapenda kufika mbali na tunataka kuonyesha kitu kilichomo ndani yetu, because tunahitaji support ya watu, maana hamna kazi bila watu.
Yep. Ndio. Yes. Ndio. Yeah. Sawa.
Ya si tunafanya kitu mradi watu watusupport na watu waendelee kusikia injili ya Mwenyezi Mungu, because tunahitaji support yenu tufike mbali zaidi. Ya labda tuseme hamna wasanii ambao wameshafika international zaidi, tunataka sisi tuwe wa kwanza, ya sisi tuwe wa kwanza kufika international, fika Niger kule Nigeria, ya tufike yani kule kote tufike, yani tusikike yani.
Yes, ni vizuri, ni vizuri. Unapiga nanilii. Kweli.
Ya
Aise, unajua kujiwekea, yani kujitabiria.
Yeah.
Ukiwa unajitabiria basi ujue unajiandalia safari yako kuwa vizuri.
ni kweli.
Ya, ni ndani ya mjengo wa JPS Online TV kwa pamoja ni tukupashe, na tulikuwa tunakupasha mambo mubashara kutoka Blessing Music, na amini kwamba mkaenda kuwapata. Hawa vijana ni wazuri sana na wanaandaa mambo makubwa, wanaandaa mambo mazuri, wanaandaa mambo ambayo yatawashangaza watu wengi hapa mjini kwetu. Kuna makundi mengi yametangulia, lakini hao wamesema bwana, tunakuja kwa kishindo na lazima tuweze kufanya mambo makubwa. Endelea kutufuatilia kwenye tovuti zote za kijamii, anza na YouTube, ukianza na kusubscribe, like na kushare pamoja na comment. Nyuma ya kamera pale yuko Kevin, mimi niite Bwana Zubi, kwa pamoja tukupashe. Boom, boom.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.